Soka letu. Caroline, nikianza na upande wako, hapana shaka umeanza kufuatilia soka la Tanzania kwa muda hivi sasa. Hebu niambie kwa kile ambacho wewe unakifahamu na umekuwa ukikiona, soka letu unaliona kwa taswira gani? Unaliona wapi? Kuna maendeleo ambayo tayari unayaona kwamba tumepiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tukianza na kumbukumbu ya kile ambacho ulianza kukiona kabla, ama mtazamo wako ni upi kuhusiana na soka la Tanzania kwa ujumla? Tunazungumza kuanzia ngazi ya club, lakini pia kwenda mpaka kwenye ngazi ya taifa.
Yeah. Mi naomba tuanze, mimi kwa upande wangu nianzie ngazi ya vilabu.
Okay.
Tunaona miaka takribani miaka 10 kurudi nyuma, vilabu ambavyo vilikuwa vinafahamika na vilikuwa vikiongelewa midomoni mwa watu, Simba, Yanga na Azam, kwa sababu ni kati ya vilabu ambavyo tunajua uwekezaji wao ulikuwa una nguvu sana, na kwenye swala la kuwin wachezaji kutoka nje, wao walikuwa na uwezo wa kuwaleta kwa idadi kubwa, though ilikuwa iko limited, lakini walikuwa wanaweza kupata hata wachezaji watatu ni wazuri kutoka nje. Lakini kwa sasa hivi tukija kuongea hiyo taswira, kuna vilabu wana own wachezaji wazuri wa kigeni ambao wamewapa signing fee kubwa kuliko hata vilabu vitatu tunavyoviongelea.
Okay.
Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna hatua ambayo tunaweza kufikia ambako tukiamua. Wawekezaji pia tunaona wamekuwa na nguvu sana. Kama leo hii tunaweza kuiongelea klabu kama Tabora United ambayo imetoka Championship. Tunafahamu kwamba Tabora United ilikuwa inaitwa Kitayosa. Wameweza kupambana ligi daraja la pili, wakaja ligi daraja la kwanza ambao ndo Championship, na wameweza kuingia ligi kuu. Lakini tunaona aina ya wachezaji ambao wanawamiliki, wana idadi kubwa ya wachezaji wa nje. Hata first 11 yao tukiongelea, unaweza kukuta kwenye kikosi wanaweza wakaanza wachezaji sita au saba wa kigeni. Kwa hiyo tunaona ni maendeleo gani ambayo kila mtu anatamani kila kilabu kiwe kinaweza kumiliki aina ya wachezaji hao. Kwa hiyo msukumo wa wawekezaji umekuwa ni mkubwa tofauti na zamani. Zamani ukimtaja Bakhresa, wao wengine wanaanza kuwatafuta ambao ni watu ambao walishajijengea mihimili ya kwenye kuwekeza. Lakini leo hii Tabora wameweza kufanya hivyo, Singida tunaona Fountain, hata vilabu ambavyo tulikuwa tunasema hawakuwepo muda mrefu kwenye hizi race za ligi kuu. Tunaongelea club kama Pamba, lakini nao vile vile tunaona wanachokifanya kinaonekana. Kwa hiyo naamini tumeshavuka kwa hapo na tushafika hii stage, na ndo tunasema aina hii ya uwekezaji inaenda kutupa credit, ubora wa ligi yetu unapanda, kwa sababu leo hii ukileta mchezaji wa nje, competition tunaona inavyokuwa ni kubwa. Kwa hiyo nao wanachangia sisi ligi yetu kuwa na ubora tofauti. Tunasema tukiwa na wazaa wengi, kuna ile hali uwaga, mimi napenda kusema hii kauli ya kusema wanaona wameshafika, wanapohitaji washafika.